Ileta kale kajembe hapa.
Anaheuza macho hii. Mwenye alitulazimaka ni mtu wa Mungu.
Mwangu njoo humu baba njoo.
Yo unalala hapa na watoto.
Na watoto yote tunalalaka hapa.
Kala pale kwanza.
Bababu haiko alikufaka.
Ha.
Eh.
Ha?
Ona
Yaani hii hema nao ni yako.
Eh.
Jua nini kuna hema mbili?
Niko natia watoto humu kusudi wasilungulie mule. Njo Rehema.
Unasema jina yako?
Mie njo Rehema.
Uniangalie.
Mie njo Rehema. Rehema Aroni
Ulikimbia kutoka wapi?
kutoka Masisi.
Hebu niambie kwa urefu, ilikuwaje mpaka ukafika humu kambini na unaishi namna gani?
Mie wanangu walimuwaka zamani na majamaa zote zikakufaka na bakaka yangu wote. Cho vile nikakimbiliaka kumushi ya Rubaya. Rubaya kwenda kuona usiku wanatuingilia na mabombe na nini. Tukakimbia barabara yote na kumugulu na watoto, Mungu akanisaidia. Tukafika huku. Njo vile ginzi tuko hapa Mwai Bulengo, hatuyapataka bashi, hatuyapata chakula, tuko nateseka tu hivi. Njo vile ginzi tunateseka.
Una siku ngapi humu ndani ya kambi?
Mie miezi 5 hii naisha.
Na hali ya kimaisha ikoje humu?
Hakuna maisha, sie tulikutana wengine walikimbia zamani ni walishapata, sie wanyuma sasa kusudi watufike eko wambali haba wale wa zamani ni wamingi nabo habayatufikako, basi vile ndio tunateseka.
Leo unaishi humu namna gani?
Tunaishi tu hivi hivi, watoto walishaenda teseka kubebeana mizigo kule kituku kusudi wana walipa kasengisa sengisa, wanaleta na bubisamunyu tunapiga njo tunakula.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 6.
Unaishi nao humu?
Naishi nabo humu na wengine njo ile iko hinakongea hivi himaragi mule yenye walinisaidia nayo.
Ni watoto yako, ni wajukuu wako?
Ni watoto yangu kuko bajukuu yangu bakakangu wenye alikufaka nikabachunga bayatima na mama wakakufaka nikabachunga. Ali njo vile na hile yangu sasa.
Alikufaka na nini?
Alikufaka na vita. Kubaua tu ba M23 bali bakatakatiaka munyumba kule chini Masisi.
Wapi? Ah, nielezee. Unasema hao watoto uko nao wangapi ni wako na wengine ilikuwaje? Nielezee.
Ba kakaangu ni batatu na mkubwa wangu njoo leko pale na alinisaidiaka na kubachunga. Wakabauaka bakakangu bote bakakufaka. Sasa tulikimbiaka sasa tena tumefika Rubaya. Kufika Rubaya tena na vita tena ile natukutana. Wote bani walisha kufa basi. Tukakuya vile tukakuya tena hapa Mubulengo. Kukuya nako njala sasa ngina tuua nayo. Hatuyapata bashi, hatuyapata na kitu yoyote.
Sasa unawakulisha namna gani?
Ni kwenda tu kutafutisha. Hivi hawakwenda kumasomo juu nilisema mkaenda kumasomo hatutakuwa napata vyenye tutakula. Cho vile ni kuteseka tu.
Unaweza ambia wakubwa nini wa nchi kama Rais Tshisekedi?
Mie chenye mimi naweza ambia wakubwa wa nchi chenye tunalilia tu ni amani, basi wajue kwenye wanatubeba, basi turudie hata mu mashamba juu tunateseka kwa hii maibu. Hakuna manake hatuna tena ingine msaada. Tunateseka sana sana sana. Omwe tunarudia tu tupate amani tu njoo yenye tupate, turudie kumashamba juu watoto tunateseka mwa hii maibu.
Mama, nionyeshe kwenye unasema mnalalaka na watoto.
Njoo hapa kwenye tunalalaka, si njoo hapa. Njoo hii kitanda yenye nalalaka kuna watoto. Njoo hapa. Hema mbili kusudi watoto wasilungulie juu kanyumba nako ni kidogo na watoto ni ba mingi.
Ndio wanalalaka wapi?
Wanalalaka pamoja mule na mie na wengine wanalala hapa.
Sasa hapa na hakufungiwa hivi.
Tunafungaka kwa hiyo nani kauzuri.
Na tunaipandisha.
Sasa wakati mvula zinanyesha unafanya nini?
Hakuna basi, tunatesekaka tu, hakuna vya kufanya.
Katoshe kwanza nione.
Na.
Habari.
Nzuri.
Unafanya nini? Eh?
Kwapiga maragi.
Unafanya nini?
Kwapiga maragi.
Unapiga maharage. Na wewe unafanya nini?
Mimi niko na kuongea.
Eh?
Mimi niko kuongea maragi.
Unalalaka wapi?
Nalalaka pamoja na mama.
Eh. Na nani ndio analalaka pale?
Ni bamsika wetu wa mkubwa.
Eh?
Ni bamsika wetu wa mkubwa.
Ndio analalaka kwa hii majivu.